Unajua, wanasema kwamba kikulacho kinguoni mwako, au sio? Sasa tunafahamu urafiki wa AALIYAH pamoja na ZUCHU ulikuwa ni urafiki mkubwa sana since day one. ZUCHU tangu anakuja pale WCB, AALIYAH alikuwa yupo na mahusiano ya siri sana na DIAMONDPLATNUMZ, na miongoni mwa vitu ambavyo ZUCHU alikuwa anatamani ni kuwa na Diamond. Tunafahamu Diamond ni miongoni mwa mwanaume ambaye anatamaniwa na wanawake wengi sana, kwa sababu ya kipato, uimbaji mzuri, umaarufu na vitu kama hivyo. So ZUCHU pia alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wanamtamani Diamond, na mwisho wa siku akampata kiujanja ujanja mpaka akaamua kumpokonya AALIYAH na kuwa naye. So nadhani kuanzia hapo AALIYAH akawa so mtu wake wa karibu sana, kwa sababu wanajua alichokifanya, wanajua kila kitu kilichofanyika. Inasemekana kwamba ZUCHU pia alisha kumuomba msamaha AALIYAH ili yaishe na mambo mengine yaendelee, lakini abaki na Diamond. Ila AALIYAH alichukulia hasira, mambo yakawa mengi mpaka akafikia hatua akaondoka pale Wasafi, lakini then alirudi, au sio? So mambo yalikuwa yako mengi sana alizungumzika. Lakini watu wanashangaa kwamba kama AALIYAH bado ana kisasi kile cha siku zote mpaka anashindwa hata kumsapoti shoga yake ZUCHU, ni kwa sababu ya kwamba ZUCHU aliweza kumpongeza pia Mina Ali kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao hawana umbea umbea. Kwa hiyo pengine hicho nacho pia kimekuwa ni kama ni silaha tosha ya AALIYAH kuweza kukausha, kutokuweza kumpongeza, kumposti, kwa sababu tunakumbuka kwenye shughuli ya mamake na DIAMONDPLATNUMZ, of course, mama Dangote, AALIYAH alikuwa yuko kipaumbele na alikuwa yupo kwenye kamati kabisa, alizungumza pale, wanamuita Lia na vitu kama hivyo. So ni vitu kama hivi hapo tuliona pia kina Ricardo aliweza kuzungumza kwenye shughuli ya Mama Dangote kuhusiana na Lia, namna gani ukaribu upo hivyo na vitu kama hivi hapo. So sasa shughuli ya rafiki yako kipenzi ambaye of course mlikuwa mmeshibana, mnashauriana mambo mengi mpaka kupelekana kwa waganga huko mlikuwa mnapelekana, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuja kusapotiana kwenye hichi, na hali ya kuwa huyu ni bosi wake, huyu ni mume wake, japokuwa zinasemekana kwamba kuna mahusiano katikati yao, kati ya wote hao wawili. So kumekuwa kuna mahusiano. Sasa familia inamtaka AALIYAH awe ndani ya familia, lakini Diamond anamtaka ZUCHU awe ndani ya familia, na ndio maana alichukua jukumu la kuweza kumuoa na vitu kama hivi hapo. Sasa hatujui haya mambo yataisha lini, na hivi vita vya ZUCHU pamoja na AALIYAH vitaisha lini, kwa sababu ni kama vile kila kitu kina kama mbwai na iwe mbwai, na vitu kama hivi hapo. So tunajaribu kuangalia ni nani ambaye atakuja kuwakalisha chini wakamaliza tofauti zao wakawa marafiki tena, au ndio utakuwa ni unafiki tu ambao watakuwa wanawekeana baina yao wote wawili. Bana, tuendelee kugusa hapa hapa, dondosha comment yako hapo, alafu mambo mengine yote yatakaa sawa.